Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Paula.
Paula mtoto wa P-Funk Majani, mtoto wa Kajala.
Paula ana mbwembwe.
Mpenzi wa Rayvanny.
Ana mbwembwe.
Kama kawaida yake.
Hizo ni CV.
Ya CV za nani zake. Ni CV kwa utambulisho wake.
Utambulisho wake.
Anaitwa Paula Paul Peter, mtoto wa P-Funk Majani, mtoto wa Kajala, pia ni mpenzi wa Rayvanny, Vanny Boy Next Level ndo shule yangu ninayokimbia. Hizo ndo majina halisi ya mtoto wetu huyu, dada yetu, mpenzi wetu, shemeji yetu.
Shemeji yetu.
Sawa sawa.
E bwana, Paula kupitia akaunti yake Instagram bado anazidi kuandika mafumbo ambayo yanaonesha kabisa yupo katika mahusiano na Rayvanny.
Vanny Boy.
Na juzi bwana, ilikuwa ni juzi ambapo ilikuwa ni ICU Jumaa ile iliyopita.
Yeah, okay.
Waliweza kusema kwamba walikuwa wanatangaza kwamba kapu ambazo zinavaa zinapendeza. Rayvanny na Paula walisema wanapendeza.
Wanapendeza. Rayvanny wanapendeza.
na Paula Wanapendeza.
Lakini hawajawahi kuonekana wakiwa wote.
Yani
Au wanachukua picha moja, anachukua na nyingine anaunganisha.
Wanaunganisha kwamba hawa wanaendana kweli.
Sasa hapo inakuwa wanakosea. Kapo tunataka tuone mkiwa wote wawili mmepiga picha pamoja. Sio uchukua picha ya Rayvanny huku upande alikuwa anashuti nani yule ngoma yake ile hata video fulani, wakachukua picha moja kali, wakachukua na huku wa Paula wakaunganisha, sema wanapendeza.
Na Hamisa pamoja na Diamond wakasema wanapendeza.
Na yeye hivyo hivyo akachukua picha huku na huku.
Wakachukua ile Salome.
Sasa ile jamani.
Wakasema Tanasha na Diamond zero kabisa. O, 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 point zero O.
Wana chuki binafsi. Kuna picha ambazo Tanasha na Diamond walikuwa wanapendeza sana. Kuna picha zingine pia walikuwa wanazingua sana. Lakini sio kwamba watu wanazingua, kuna mmoja wapo anakuwa amezingua. Anaweza kapendeza Diamond, Tanasha akawa ameharibu kodi. Unaona? Yakaonekana kazingua. Lakini kuna picha zingine walikuwa wanawaka wanapendeza, sasa sema hapa wako safi sana.
Sasa wanasema ni O, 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 O. Ila Diamond na Zari 100 kwa 100 jumlisha 100, 200, 1000 buku.
Nani Juma Lokole sasa?
Mpaka huko ambaye sabiki.
Kwa hiyo wanapendeza. Of course Zari akiwa na Mondi wanavaa, wanapendeza. Kwa manake Paula na yeye na mimi kumsifia mpaka pale atakapoanza kuona picha za pamoja wakiwa wote.
Okay. Sasa Paula bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba naweza nisiposti chochote kuhusiana na jamaa wangu au mwanaume wangu, lakini Mungu pekee anajua jinsi gani ambavyo nakupenda sana.
Okay. Kwamba yeye sio mtu hapendelei kuwa anampost mara kwa mara mpenzi mwanaume wake, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua kiasi gani anavyompenda huyo mwanaume. Kwa hiyo mwanaume wake Rayvanny, ukiangalia of course hapostiwi na Rayvanny, na Paula Rayvanny, lakini Mungu tu ndo anayejua ni kiasi gani anavyompenda Rayvanny.
Kwa kaka dada hivi, yani manake kapo kwenye ulimwengu wa mapenzi kabisa.
Umeshazama, yani ile deep totally immersed in liquid. Ushasoma gazeti na nili, ushasoma zile Za form 1, zile form 2, si Unaweza ka state.
Archimedes principle. Archimedes principle. Archimedes principle. Is when sijui, is when the
When a body is totally or partially. When a body is totally or partially immersed in liquid is directly proportional to nini? Si ndio hivyo? Nimeshasahau kitambo sana.
Kwa hiyo mtoto kazama.
Ya, yani maana yake ameshazama sasa hivi. Kama ni bahari, kama ni baharini basi amebakiza nywele tu ndio zinaonekana. Yani kichwa kione kimesha, uso umeshazama. Kwa hiyo ameshazama kwa Rayvanny, ndio maana nasema kwamba inafikia hatua anatamani kumposti, lakini huenda maneno ya watu, unaona wameanza tena, jamani majirani amkeni. Lakini anaamua tu Mungu ndo anajua anampenda kiasi gani, kwa sababu watu wanaaminigi pia kumposti mpenzi wake ni ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba unampenda. Nikoga zamani sana, nikoga na kamdada fulani hivi. Kawa kananisumbua sana, usipoweka status kana kama vile ukapendi. Unaona? Huja kuniweka status, unaogopa wanawake wako. Unaona? Hapana, mimi sina, sio kama mimi kuweka status ndio kigezo cha kuonyesha kama mimi nakupenda.
Unaweza kuweka status na nikawa mute wala wengine wote.
Umeona? Lakini siku moja nikawa nimeweka status. Akaja chap, akaja kuangalia, je, wale wengine nimewamute, ni yeye peke yake anajiona? Akajikuta ni wote, sio only you, sio yeye peke yake.
Ni wengi wote yani. Akasema hivi kumbe hivi kweli umefanya hivyo, hivi kweli umeniweka. Nikamwambia sasa kwani unafikiri mimi nafikiri mimi natania. Akasema hii yani hata sikuamini kabisa. Akasema sio kwamba kuweka status yako kuposti sehemu ndio kiashiria cha kwamba mimi nakupenda au sikupendi, kwamba nikisema labda nikiacha kuposti sikupendi. Naweza kuposti mara nyingi kumbe hata na kuektia.
Nakutia.
Sasa ndo kanasema hivyo kwamba kanaweza kawa sio kanamposti sana mume wake mara kwa mara, lakini Mungu ndo anajua kanampenda kiasi gani.
Na huyu hapa anasema kwamba miaka 18 jamani. Anasema kwamba una miaka 18 darling, hujui chochote kuhusiana na mapenzi wewe.
Kaa kimya. Unajua ujuzi wa mambo eti hujui chochote, hujawahi kuachwa, hujawahi kufumaniwa, hujawahi kufanya nini? Kwa kaa kimya. Hapana bana, wewe kuna mtu hata kama umri mdogo ndo hata kama ndo kaingia ndo kaanza training hivyo hivyo ashajua. Muache, msimsumbue.
Huyu hapa anasema kwamba sio kweli bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba elimu imeenda kombo.
Muache.
Wana mara gani?
Hasomi tena, ni shule haipo.
Huyu hapa anasema kwamba imedumbukia shimoni. Kwa sababu kwamba elimu ya nini sasa wakati bwana wake tajiri, alafu shemeji yake Diamond tajiri pia.
Bwanake tajiri, alafu shemeji yake ni Diamond ni tajiri.
Tajiri. Tajiri pia.
Sasa shule ya nini?
Sasa unasoma ili ufanyeje?
Kwa sababu kama watu wanasoma kusoma siku hizi, wengine wanasema kusoma ni kutoa tu ujinga. Ujinga shautoa mpaka form 4. Kusoma si upate kazi. Yeye mume wake tajiri. Hatari sana. Labda uteuzi inaweza kawa ukaangalia level ya elimu kwanza. Siku hizi unajua watu tunaangalia mbele, uongozi, unaona vijana wengi sana. Kwa hiyo tutegemee kupata unatakiwa unasoma na unajiandaa, unaweza kupata uteuzi muda wote.
Huyu hapa anasema kwamba Bwana akiamua anakuacha, wazuri wanazaliwa kila siku. Elimu haikuachi babu.
Okay?
Kwamba Bwana akiamua anakuacha kwa sababu wazuri wanazaliwa kila siku, lakini elimu haikuachi babu.
Anakuacha kila siku. Kwa maana yake shika elimu. Lakini hata Mwenyezi Mungu aagize hivyo.
Usimwache mwenzako.
Kwa tusome sana.
Kwa sababu kwamba waliosoma wengi wako mtaani na madigrii yao kwenye makabati. Hao ndio wanakuta hata wasomeshe watoto wao sababu ya ujinga.
Sasa hivi wanakatishwa tamaa sema siku hizi, lakini sio mbaya kuwa na sifa kwamba mimi nimesoma. Kwa watu ukifika kwamba hata sehemu fulani hata ng'ombe, mimi of course nimesoma. Kwa hiyo huwezi jua mbeleni kule mambo yatakuwaje.
Hata Diamond mwenyewe anasisitizaga someni, kwa sababu hata mimi sometimes nakuwa kuna vitu ambavyo siviwezi sababu ya elimu, unaona lakini someni, lakini muwe na akili ya kujionge, msitegemee tu darasani.
Sijui kufanya kitu fulani kwamba mimi nasoma. Okay.
Weka comment yako hapo chini, sisi nitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.